Habari ndugu watazamaji wa channel yetu ya Lugazo Decoration. Kama kawaida yetu tunapenda kuwaletea au kuonyesha kile tunachokifanya kila siku. Na leo hii tukiwa tuko mkoani Mwanza, tumefanya kazi zetu za gypsum na decoration kama inavyoonekana. Hii ni eneo letu la nje na huu ndio muonekano wetu wa nje uko namna hii. Kazi nzuri kutoka kwa Lugazo Decoration kama mnavyoona nje kukiwa kuko hivi, na tukiingia ndani tumefanya kazi zetu za gypsum. Tukianza na sitting. Hii ni sitting na hiyo ni eneo la TV, yani TV showcase kama inavyoonekana. Ukuta wetu ulikuwa ni mdogo, tukaumodify, boxes zingine tukaweka kwa pembeni hivi kama inavyoonekana. Hii ni eneo letu la TV kwa eneo la sitting ikiwa namna hiyo. Na ukutani upande mmoja tumeweka bano ziko namna hiyo, anaweza akapanga picha au akazikia rangi tofauti. Hizo ziko kwenye ukuta upande mmoja, na vile vile ukija juu kuna design namna hii, kutumia gypsum vizuri, imeskimiwa. Na hii ni hatua yake ya kwanza ya skimming. Hatua itakayofuata hapo ni hatua ya finishing. Huu ndio muonekano wa design ya juu uko namna hiyo. Na vile vile ukija dining pia napo juu tumedesign kama inavyoonekana. Hii imebaki hatua ya kufunga taa na kupaka rangi. Tukishakuja katika awamu ya pili ya ukuta, hii ni awamu ya gypsum, tumemaliza namna hiyo. Na vile vile kuja jikoni tena tumeweka design simple. Ramani yake hapa itakuwa ina taa tatu katikati za kuning'inia na taa za mkanda kama inavyoonekana. Kuna step yetu ile tumeacha uwazi wa taa ya mkanda. Itakuwepo taa ya mkanda na taa za kuning'inia pia na taa za pembeni. Hii ni hatua yake ya kwanza ya gypsum na kufanyiwa skimming. Na vile vile ukija korido tumeipamba bano namna hiyo. Bano zikiwa namna hiyo, finishing nzuri na zimenyoka vizuri kama inavyoonekana. Hizo ni bano au moldi. Na ukuta huu vile vile hivyo kama inavyoonekana. Korido yote tumeitengeneza vizuri na zinaonekana ziko rafu kwa kuwa bado hazijafanywa finishing yoyote kama inavyoonekana. Hiyo ni hatua yetu ya kwanza ya moldi. Hatua ya pili itaskimiwa ukuta na moldi zitanyoshwa vizuri kama inavyoonekana, kupigwa msasa ili zikae vizuri. Na ukija juu vile vile kuna design yetu ya step yenye box tatu upande mmoja, itakuwa na uwazi wa taa pia na taa za kuning'inia. Hii ni korido yetu iko hivi. Pia na huku kuko hivi kama inavyoonekana. Hiko ni chumba kiko pleni, kimewekwa gypsum pleni. Na ukija huku tena kuna korido ndogo, nao pia tumeitengenezea moldi namna hiyo. Moldi zetu zikiwa namna hii kama inavyoonekana. Hii ni hatua yetu ya kwanza, bado hatua ya finishing haijafanyika. Na hiki kikiwa ni chumba kingine kimepigwa step tu kama inavyoonekana, yenye uwazi wa taa na zitakuja kukaa taa kwa pembeni huko. Kimeskimiwa, imebaki ni kuja kufanya finishing. Hatua ya finishing kitakaa vizuri kama inavyoonekana. Usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kuwa kwanza kujionea Lugazo Decoration nini anachofanya. Na tukija huku ni chumba kikubwa, chumba cha mhusika mwenyewe. Tukianza hapa ni ukuta wa TV. Ukiwa chumbani Unakuwa na kidesign kidogo tu cha TV kama inavyoonekana. Design simple namna hiyo. Hii ni design ya TV kwa chumbani. Kazi nzuri kama inavyoonekana kutoka kwa Lugazo Decoration. Mawasiliano na namba 0712 7992 76. Na ukija upande huu nako pia kumekaa hivyo, ambao kitanda kitakaa katikati usawa wa dirisha, na design imeshuka mpaka usawa wa kitanda kitakapoishia, na uwazi wa taa, na unaweza kupanga vitu kwenye shelf hizo kama zinavyoonekana. Vile vile design imetokea mpaka juu ikiwa hivyo. Na raundi yetu yenye uwazi wa taa pembeni na raundi iliyoshuka ikiwa na uwazi wa taa katikati. Kazi yetu iko hivi, tukiwa mkoani Mwanza, tumetokea Dar es Salaam. Usisite kututafuta kwa mawasiliano, namba ni zile zile 0712 7992 76. Kazi nzuri kutoka kwa Lugazo Decoration. Kitu kiko namna hiyo. Usisahau kulike na comment pia na kusubscribe. Mikoani tunafika, na kama hapa tuko Mwanza na tumetoka Dar es Salaam. Karibuni sana tuwahudumie. Lugazo Decoration, chaguo lako.